Watoto unaupata kwa sababu kuna amani.
Kweli.
Usijisahaulishe. Wakati huo wewe unalala ukiwa umevaa night dress na bukta yako, kuna wenzako huko wanalala wakiwa wamevaa viatu. Yako mataifa wanalala wakiwa wamevaa nini? Viatu. Wewe huku mtoto wako akienda shuleni sasa hivi anafundishwa A for apple, B for boy, C for cat, si ndio? Yako mataifa ambayo watoto wakienda shule wanafundishwa A for AK47, B for bomb. Sasa msijichanganye hapa, jihadharini sana mnavyosikia. Hii amani iliyopo hii ambayo inafanya mpaka watu wanalewalewa ovyo hii, usizani kwamba huko Kongo ipo. Na huwa nawaambia watu, kwa sisi watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu ambao hatuamini kwenye matumizi ya silaha kama njia ya kuleta amani, huwa nawaambia watu ya kwamba kama bunduki ingekuwa ndiyo njia ya kuleta amani, basi Kongo kungekuwa na amani,
Kweli.
kwa sababu kule kuna vifaa ambavyo hata sisi si ajabu hatujaweza kuwa navyo, lakini mpaka leo wanapigana. Chanzo ni nini? Kuna mahali walivurugana. Na katika kipindi hiki cha uchaguzi hiki, yako mataifa ambayo yamekwisha poteza amani yao mpaka leo, na ushahidi unao. Kwa hiyo sasa kupanga ni kuchagua. Kama mnataka kulala na viatu, hiyo ni nyinyi wenyewe, lakini kama mnataka tuwe na Tanzania ile ambayo Mwalimu alituachia, jitahidini sana kutunza amani ya hii taifa, tena kwa uchungu na kwa uchu mkubwa. Tunza amani ya taifa kwa wivu mkubwa, kwa sababu ndio uzalendo. Waona fikiri mzee kama huyu hapa kikinuka hapa anaenda wapi huyu mzee?
Amina.
Wewe jiulize tu swali moja tu. Mzee kama huyu hapa kinanuka anaenda wapi? Mzee wangu, wewe kikinuka unaenda wapi? Yaani kikinuka unaenda wapi? Sisi ni Watanzania, tulizaliwa hapa na tutafia hapa. Hatuna baba mwingine zaidi ya Tanzania na hatuna mama mwingine zaidi ya Tanzania. Siasa zilikuwepo, zipo na zitaendelea kuwepo. Uchaguzi ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo. Lakini amani ya taifa hili ndiyo ajenda namba moja kwa kila Mtanzania mwenye akili timamu. Baada ya kusema hayo, niwatakieni kila la heri.
Amina.
Inawezekana tusipate muda wa kukaa tena chini mpaka baada ya uchaguzi. Sahau yote niliyokuambia. Kumbuka mawili. Kumbuka kupendana, moja. Lakini pili, kumbuka kutunza amani ya taifa hili. Mungu wa mbinguni awabariki sana na awatunze.
Amen.
Sahau ninawapenda zaidi ya jinsi mnavyofikiri nyinyi.
Amen.
Kwa wale ambao wanataka kuokoka, mikono juu. Wale ambao neno la Bwana limewaingia, wamesema Bwana, kuanzia leo sitoshawishika kuvuruga amani ya nchi. Sitoshawishika kuacha kutunza familia yangu. Nitaendelea kutunza mke na watoto. Mikono juu. Nyie hatujaelewana. Nyinyi kina baba. Kama kuna baba ambaye amenielewa, kuanzia leo atatunza mke wake. Atanunulia sukuna mke wake, atanunulia kitenge, atanunulia na yale mafuta mazuri ya kupaka. Mikono juu. Mwenyekiti sikuoni hiyo. Mwenyekiti usiniletee mambo yako. Na maana wote wameelewa somo, wewe ndio hujaelewa bwana. Yaani kama hujanyosha mkono, wewe mimi sikuelewi. Wewe blaza wewe. Wewe. Hapo si askari wewe. Kwa hivyo wewe swala la kutunza mke wewe ulijua. Sasa mke anatunzwa. Kwanza wazee walisema mke anapigwa na nini?
Tenge.
Anapigwa na kanga. Sasa nyinyi pigeni mangumi wake zenu. Tukikutana kwa ndio mtajua mjui. Mungu awabariki sana.